Wanapojiandaa kuchuana na kisiwa cha Komoro katika mchuano wa marudiano. Kwingineko, timu ya taifa ya Kenya Morans mpigwa jeki na ujio wa mchezaji Preston Kiprono Bungei anayeshiriki mchezo wa vikapu na kulipwa nchini Bosnia na Herzegovina. Naam, anavyoarifu Jeff Mogire, Bungei anarejea na kuichezea Kenya kwa mara ya kwanza. Ni imani kwamba watawaduaza miamba wa Afrika.
Wakati timu ya taifa ya vikapu Kenya Morans inajiandaa kwa mashindano ya kufuzu ubingwa bara Afrika, mchezaji nyota Preston Kiprono Bungei amejiunga na timu hiyo.
It's always been a dream of mine to come back to Kenya and to get to wear the national colors and play a game I love.
Imekuwa ndoto yangu kuichezea Kenya.
It just made sense.
Nimeona timu imepata mafanikio makubwa siku za hivi karibuni na nikasema hakuna wakati mwafaka kama sasa.
And I saw the team had been having some recent success with their silver medal in the African tournament, and I thought no better time to come play than now.
Nyota huyo anaichezea HKK Kaplejina nchini Bosnia na Herzegovina ni mwingi wa tumaini kwamba Kenya itafanya vizuri kwenye mashindano hayo.
All of these guys have shown what they can do on the national stage, and we're only going to get better.
Wachezaji wote hawa wameonyesha ubora wao kitaifa na tutazidi kunoa makali kuimarisha viwango.
As everyone arrives and we go into camp, we build that team chemistry, we're only going to get better.
Sina hofu yoyote, nina imani tutafanikiwa sana.
So I have no doubt in my mind that this team can go out there and compete for a spot in Afrobasket.
Bungei mwenye umri wa miaka 25 ana uwezo wa kushambulia na kuziba iwapo kuna haja. Tajriba yake itakuwa yenye mafao makubwa kwa timu ya taifa Kenya Morans.
He can play like three positions, and that helps us.
Ana uwezo mkubwa, anaweza akacheza nafasi tatu uwanjani, tutamtumia vizuri.
He's a versatile player, and we are able to use him at 2, 3, and 4.
With him in the team now, at least it's another boost for us, and his type of play, I'm sure there's a lot that he has to share with us.
Tukiwa naye kwa timu ni motisha kubwa, ana mengi tunayoweza kujifunza.
Mchezaji huyo aliyezaliwa na kukulia Marekani kabla ya kucheza nchini Bosnia na Croatia ni Mkenya mwenye mizizi yake mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi. Bungei na wenzake tayari wametangaza vita dhidi ya wapinzani wao.
For example, in our group, we have Angola. They just played in the World Championship last year, so you can't take anyone lightly.
Angola ni timu nzuri sana, imecheza kwenye kilabu bingwa, hatuwezi kuwapuuza, ila naamini tuna kiu ya ushindi.
But as well, we got a good group of guys here. We're hungry, we want to win, and we want to prove to Africa and to the world that Kenya's here, our basketball is up and coming, and we're ready to show what we can do.
Tutadhihirishia ulimwengu kwamba tumefika.
And the moment is here, and now we are ready.
Wakati umewadia na tuko tayari.
We are ready to go in and play with the big teams, because we also believe that we are supposed to be where they are.
Tutacheza na hizo timu kubwa, manake tunaamini tunafaa kuwa zilipo.
Kenya Morans imekuwa nje kwa kipindi cha miaka 27 na sasa imeratibiwa kwenye kundi B dhidi ya miamba wa Afrika Angola, Senegal na Mozambique kwenye mashindano ya kufuzu fainali za ubingwa bara Afrika nchini Rwanda. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, napumua kidogo, lakini kukumbusha tu mitandaoni, baada ya sare ile ya 1-1 hapa nyumbani, je, Harambee Stars wanachao ugenini kisiwa cha Komoro siku ya Jumapili katika michuano ya kufuzu kwa kombe la barani. Je, Harambee Stars wanachao ama kitumbua kimeingia mchanga? Nani huyu Mchera nikiwa Nairobi. Harambee Stars hivi sasa ni moto kote mbali. Bila shaka Comoros hawana chao hata wakiwa kwao. Ni Mchera, Mchera Juma, Mchera, Mchera Junior. Naam, sema nasi mpenzi mtazamaji, na pia nakukumbusha kwamba mwanahabari mwenzangu Ahmed Bahaj amekita kambi maeneo ya Thika. Nitazungumza naye baada ya muda usiokuwa mrefu. Tunapumua kidogo tu, tupige tama la maji, lakini usicheze mbali. Haya ni makala ya Zilizala.